Kama ndoto kile nachokiona na silisema mpaka kifo hatutoachana. Ah.
Uzuri wako, macho yako, kila kitu kwenye mwili wako ndio kinafanya kila muda niwe upande wako. Sada, nimekumisi sana my love. Naomba usiwe mbali na mimi. Sio kama napenda kunywa pombe, sio kama napenda kuwa mlevi, ila kuna wakati moyo wangu unaniuma sana my love, nikikuona ukiwa karibu na Prince. Tafadhali niahidi kuwa utakuwa upande wangu. Nakupenda Sada.
Kunambi mume wangu,
Naam.
nakuomba chumbani mara moja.
Okay, sawa, nakuja. My love, umeniita? Nakusikiliza.
Hivi kwa nini Kunambi hupendi kujali hisia zangu? Umeshinda nini kuniambia kwamba mke wangu niandalie maji? Mimi ningeshinda kuandalia maji ya limao mpaka umemfuata umeenda kumwambia Sada. Eh? Sada unafikiri atanifikiriaje? Jana umeona usiku umelewa. Leo saizi unaendelea kunivunjia heshima. Hivi unavyofikiria ifi yangu mimi atanichukuliaje? Ataona mimi sikujali, sikutunzi, si ndio?
Latifa, naomba unisamehe sana mke wangu. Ni kweli jana usiku nimerudi nimelewa, lakini asubuhi palivyokucha ulikuwa bado umepumzika. Naenda sebuleni nikamkuta Sada yuko jikoni anapika pika. Jambo alilolifanya nikamwambia mdogo wangu, naomba unitengenezee maji ya limao ili mradi niweze kukata hangover. Akaanza kuniletea sebuleni. Kama nimekosea, naomba unisamehe, lakini sijaona kama kuna kosa kubwa nililofanya hapo mpaka uweze kukasirika kiasi hicho Mirafu. Samahani.
Yaani mimi sijapenda. Yaani sijapenda kabisa, sijapenda kwa hichi kitendo. Yaani wataona kama vile mimi sikujali, yaani sikuthamini wala nini. Wakati wewe tumelala kitanda kimoja, chumba kimoja, shuka moja. Ulishinda nini ungeniamsha mke wangu nataka maji? Mimi mwenyewe wajibu wangu naujua. Ningeenda kuandalia, umeenda kumsumbua ifi yangu Sada. Sada hapaswi kufanya hizi kazi. Hizi kazi ndio kufanya mimi. Kwa sababu Sada wewe ni dada yako. Alafu Sada kaja humu ndani sio mfanyakazi. Sada haya majukumu atafanya akiwa huko kwa mume wake. Haya majukumu ya hapa nitafanya mimi kwa mume wangu. Si unanielewa? Yaani mimi sijapenda.
Sawa, naelewa. Sada kweli sio mfanyakazi humu ndani. Na hivyo vitu anatakiwa akafanye kwa mumewe. Lakini mimi ni kaka yake. Kuna muda mwingine anafanya kama msaada juu yangu. Lakini haitajitokeza tena. I'm sorry. Sawa.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nipeleke basi bafuni. Twende bafuni nipeleke.
Twende. Mdogo wangu Prince. Nimekuita hapa nina mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani tena dada?
Kwa hichi kinachoendelea humu ndani. Yaani sijaridhika nacho kabisa mdogo wangu. Yaani sijaridhika nacho. Na isitoshe shemeji yako kawaka. Unajua kawaka? Na mimi sikipendi hicho ambacho unachokifanya. Naomba uachane nacho mara moja.
Yaani sijakuelewa. Unajua dada, unazunguka zunguka sana. Hebu unaenda kwenye pointi. Sijakuelewa. Nifafanulie kwanza.
Sio kwamba uelewi. Unamnyemelea sana Sada. Na hili jambo sio mara moja, sio mara mbili. Ninachokuomba, naomba ukae mbali na Sada. Utajitafutia matatizo sana. Na isitoshe, utakuja kuona upande wangu wa pili usiponisikiliza na usiponielewa. Naomba uliweke kichwani hilo ninalokuambia. Unajua kama kuongea siwezi. Mimi kinachobaki vitendo.
Sasa mimi nimnyemelee Sada kwa kipi labda alichokuwa nacho mimi mpaka nianze tena kumnyemelea yeye? Eh? Kwamba sijaona wanawake nje mpaka nimnyemelee Sada. Sada na nini labda? Ambacho wanawake wengine hawana. Ah, mimi wananisingizia bwana, wananisingizia, sio kweli.
Lakini Prince, naijua tabia yako. Hiki kitendo sitaki kijirudie tena.
Basi sawa. Nimekuelewa. Ila kwa sasa naomba niruhusu nikajiandae. Maana kuna sehemu nataka niende. Si unajua tena mitikasi yangu.
Ni sawa, nenda, lakini habari zako za kuchelewa kurudi hapa usiku unatusumbua, mimi sizitaki.
Dada naye bwana. Sawa bwana, haina shida. Ah, sisteri. Ah! Sema leo umependeza.
Kichekesho.
Sasa nini? Kuna nini sasa? Kuna nini?
Mbona mende?
Yaani wifi yangu kelele zote hizo kumbe mende.
Yaani nimetoka ndani hai hai. Najua siku. Yaani kuna kitu gani cha ajabu kilichoingia humu ndani? Kajua kuna nyoka, kuna mamba, kumbe mende. Ah, kuna kela bwana. Baby. Nenda kapumzike kwanza niongee naye. Sababu naona kama yuko sawa. Samahani. Umenikera sana. Na tena umenifedhehesha. Uweze usiku ukapiga makelele kama na unajua muda umeenda. Unatengeneza picha gani kwa majirani? Eti sana.
Unadhani naweza kuvumilia? Kama ni mchezo basi kuna mimi ndio umeanza. Yeye naangalia upuzi unaendelea kwa macho yangu kabisa. Kwa nini unashindwa kujali hisia zangu? Au unadhani mimi siumii? Unaenda kulala na mwanamke mwingine kila itwapo leo, na ingali mimi nipo hapa chumbani. Kwani huyo mama anakupa nini lakini? Au ana upendo zaidi yangu? Au kuna alichonizidi? Niambie kama kuna sehemu nakosea, nijirekebishe.
Sada, naelewa kitu gani unachopitia kwa sasa, lakini tambua mimi nakupenda sana na sihitaji uniharibie mpango wangu ambao nakaribia kwenda kumaliza kwa sasa.
Nini Kunambi? Unakumbuka uliniahidi hutoniacha peke yangu na hutoniacha nikaumia hata siku moja. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Au unapenda?
Ni kweli nilikuahidi, lakini mpaka sasa nafanya hivyo. Ndio maana mpaka leo tunaishi wote. Hivi unadhani mimi bila kufanya hivi maisha yako yangekuwaje katika hili jiji la Dar es Salaam? Nimefanya hivi kwa ajili ya kusaidia wewe. Hem, kuna muda mwingine usijitoe akili basi.
Kunambi, nakuahidi Sitochoka kulitetea penzi langu, kwa maana mimi sio mpumbavu. Nina akili timamu, alafu isitoshe nina moyo.
Nisikilize nikwambie. Sawa. Sitaki kurudi kwenye yale maisha ambayo niliyoishi mwanzo. Nataka nigenge maisha ambayo yanayokuja nyuma. Embu kumbuka kwanza nyuma, alafu tazama mbele. Tunakaribia kumaliza mwaka. Tafadhali tuliza akili. Nikutakia usiku mwema.
Kunambi, kama ni mchezo basi ndio umeanza. Na kuahidi utaona hili.
Baby, vipi mbona hujalala? Alafu mbona kama upo sawa, shida nini?
Hivi haya mambo si kutoka kuzungumzia asubuhi na saizi ukarudia haya haya. Hebu kwa nini unampenda sana mdogo wako kuliko mimi? Unamjali sana mdogo wako kuliko mimi.
Hivi Latifa, labda nikuulize swali moja. Sada ni mdogo wangu na wewe ni mwanamke wangu. Kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha yangu. Huwezi ukafananisha nafasi yako ya wewe na nafasi ya Sada, ni vitu viwili different, haviendani. Sada mimi yule ni mdogo wangu. Ushaelewa? Kapiga kelele ndio maana nimeenda kama kaka yake na kuweza kumsaidia. Shida ipi sasa? Au tatizo ni lipi? Eh? Wewe kama unataka mdogo wangu kama ndani niambie. Sio kila siku gubu, kila siku shida. Ah.
Sio kama simtaki. Ushasema mdogo wako. Kwa nini uende ukamkumbatie? Sawa, kapiga kelele, tumetoka hapa tumeenda wote. Umefika kakukumbatia, umemkumbatia. Alafu isitoshe unaniambia eti mimi oh, tangulia ndani mimi nizungumza mdogo wangu. Maongezi gani hayo ya siri ambayo unataka kuzungumza na mdogo wako mimi unanificha? Kuna kitu gani kinachoendelea ambacho mimi sipaswi kukijua nikiwa kama mwanamke wako?
Shida sio kunikumbatia. Sio tatizo. Kapiga kelele na wasiwasi, mimi ndio kwanza kuingia pale, kaniwahi kwa sababu alikuwa anaogopa. Sio kama kanikumbatia kwa nia mbaya. Eh? Na masuala ya kufanyaje, sijui kufanyaje, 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 kukumbatiana. Eh? Mbona wazungu wanakumbatiana, wanakisi, wanabebana, wanazungushana? Eh? Hebu acha kuwa na imani potofu bwana, acha kumuhisi mdogo wangu vibaya. Hilo sio jambo zuri.
Ushasema wazungu, sisi sio wazungu. Ila mimi kiukweli tu hicho kitu sijakipenda, yaani sijaridhika nacho kabisa yani. Hauwezi ukakumbatiana na dada yako. Sawa? Yaani sijakipenda, ndio maana nimekasirika, nimekaa hapa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa mke wangu. Nimekuelewa vizuri. Naomba unisamehe. Sasa hivi ni usiku, tulale. Tusije tukafikishana pabaya nini tukaanza kupigizana makelele tukagombana kisa vitu vya kipuuzi. Ushaelewa? Hem, yaishe bwana. Tumuepushe shetani, tulale tugange yajayo. Tuone kesho asubuhi tunamkaje na maisha gani yaweze kuendelea. Sio hivyo bwana.
Sawa kama umenielewa. Na imani wewe mtu mzima. Unajua kipi kizuri na kipi kibaya.
Naona kama ndoto kile nachokiona. Na silisema mpaka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha. Moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe, maututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani? Niambie, penda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa.
Yamefanya nipoteze muda, nilompenda nitaki amekuwa Yuda, yanaumiza, yanaliza. Ah, Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa kwa binadamu tena una thamani, umebeba mengi maumivu, hakuna.